Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutafuta mkutano kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuandika ujumbe kwenda kwa Haji Manara na pamoja na mke wake aliyekuwa mke wake ambaye ni Ruby bint Salum. Baada ya kuwa Mange Kimambi ameposti hiyo picha ya mke wa Haji Manara, mwanamke akiwa ameonekana amependeza kweli kweli, mwanamke yuko safi kweli kweli, mwanamke inaonekana mambo yake yako safi, yani sasa hivi hana njaa njaa tena. Na Mange Kimambi anasema kwamba mwanamke bana huyu alikuwa anastahili matunzo ya kweli, sio Haji Manara alikuwa anamweka tu anamwambia ajitande ushungi, lakini kumbe alikuwa anamzeesha mtoto asivi anavaa mawigi ya mamilioni, mtoto asivi ana muda si mrefu analetewa range, lakini gari ambayo aliweza kupewa na Haji Manara ilikuwa ni laumu, na unaambiwa kwamba yule mtoto alikuwa ndani na hayo maisha ya kuwa na Haji Manara. Ujumbe wa Mange Kimambi baada ya kuposti hiyo picha alisema kwamba Haji Manara ulijua kumfubasha na kumzesha mtoto wa watu. Wana sasa hivi karudi mjini, anapendeza na ana mawigi ya mamilioni anavaa. Nasikia renji iko njiani inakuja, sio wewe na kiraumu chako. Mwanamke umemkuta hajawahi kuingia leba, halafu na muhonga kilaumu. Sisi tu vigagula wenye tulikutwa tumemaliza reba rooms za content nzima. Tunahongwa Mercedes, wewe mtoto chuchu saa sita unampa raumu. Lazima ukimbiwe. Ulikuwa unamfunika mashungi ili usitoe hela za mawigi. Wana wenzio wanavyojua kutunza sasa. Wana sasa hivi mtoto wa watu ana nuru kabisa, ana nuru usoni hadi ulimi anaotoa nje. Wakati yuko na wewe alichoka, utasema ana miaka 50. Kumbe ni mtoto mbichi. Ruby bin Salum, umependeza mdogo wangu. Next time kabla kujiweka sehemu ya kuzalishwa, niulize dada yako, nitakwambia wapi panafaa, yupi anafaa kuwa na wewe na sio kuingia ingia tu kwa mwanaume yeyote. Wanasema kwamba unaambiwa take care of your woman. Wanasema kwamba jamani, nani tena huyu jamani, mbona mimi simjui? Wanasema kila mwanaume bana ana principle zake. Kabla labda aliyempata sasa hivi hataki ajifunike funike. Kuna mwanaume anapenda uvae kama Gigimane na kuna mwanaume anapenda uvae kama Zama. Msimnange bana Manara. Kuna mwanaume anapenda mikucha, mwingine mikope, na kuna ambao hawapendi, na sio kwamba Manara alishindwa kumtunza mkewe. Kila mmoja ana principle zake kwenye kumtunza. Wanasema Mange, kwani huyu nani, ni Zuchu au ni nani? Wanasema kwamba I say Mange, app yako jamani nimelipia 1 year ila nimekuwa tabu sana kulog in. Wanasema kwamba bahati nzuri kaka yako yuko hapa Amerika mchana kweupe, ujumbe umemfikia, nadhani amesha usoma. Wanasema kwamba kasoma lakini kakausha. Wanasema kwamba mke wa shehe lazima awe mzee, ndo hivyo. Mange samani wa miaka 50 hatujachoka kihivyo, tutake razi kwanza. Wanasema kwamba kumbe Ruby ni binti mwenzetu, mimi nilijuaga ni mzee, kumbe alikuwa jamani bado ni katoto kadogo kazuri jamani. Kweli Haji Manara alikuwa anamfubaza huyu mtoto. Wanasema kwamba eti ulimi unatoa nje, ina maana Manara alikuwa mbahili hadi hela ya Colgate au? Wanasema kwamba tunausubiri comment ya Haji Manara tujuane jamani. Tunasubiri Haji atoe tamko. Mpaka sasa timu mama taifa tunaongoza. Ali anafubaza sana, sijui anatumia kifubazo gani, ila anafubaza mwe, yule mtu anafubaza kweli kweli. Wanasema kwamba Manara typing. Wanasema wanaume wakionaga ex ana furaha wanaumiaga kweli kweli. Haya sasa timu Mange gonga like hapa au mnifollow tuweze kujadili mambo kadha wa kadha. Unavyoonekana wewe huna mpango kabisa wa kurudi TZ. Wape michambo jamani. Wasema alitaka mke Hajat, sisi angeenda kuoa mtoto wa mufti. Kwanza nyie wenyewe she, ye mwenyewe ni she. Hata yule mdogo wa yule mwanamke ambaye alikuwa ni mdogo alikuwa ameshaanza kuchoka, angeendelea kukaa kwa Haji Manara angejuta. Manara akifanya comeback hii mniite jamani. Yaani huyu dada kutoka kwa Manara, kwa hakika Mungu amehusika na maneno ya Mange yakamzindua dada wa watu. Sasa hivi hadi ana nuru usoni kweli. Bebi wangu umeona hivi vichambo vya dada Mange, au na mimi ni kuchambe tu, maana hata unihudumii unaniacha tu napauka. Wanasema kwamba si alisema ana miss dada mkubwa. Haya sasa kuja huku uone chuchu saa 11 alfajiri. Kumbe dada watu ni pisi kali hivi. Manara bwana, ulikuwa umemzeesha mtoto wa watu. Wasema unamchokoza kaka watu jamani. Wasema huyu ndio mrembo sasa jamani mwenyewe. Huyu naye katumwa, kwani kaniacha mimi kijana mwenzie, kakimbilia mizee, ila Haji anajilia minono kweli kweli. Dada Bugatti ukikaa kikaa kimya ujue limemwingia. Wasema sasa Raumu inahusikaje jamani hapa? Sijapenda kwa kweli mimi kutaja gari langu kwenye mambo ya Haji Manara. Wasema kwamba umempiga pabaya kweli kweli, amekaa kimya wala hajaja kucomment. Wasema Mange, kumbe unajua watu wanaofaa, sasa mbona hutuambii wengine hapa jamani? Manara leo akikujibu na kunya hapa mpaka Makolomora Tanga. Wasema kwamba ni nani huyo jamani, dadangu, mbona mimi sijamuelewa? Huyo anaitwa Ruby binti Salum, mke ya Haji Manara. Wasema kwamba leo namfollow mtoto ziwa saa 5 kasoro, yuko vizuri kweli kweli. Nikajua ni Gladys Kifaluka, Madam CEO. Kweli Ruby karudi mjini, tunashindwa kuingia kwenye app jamani. Okay, malalamiko ya watu wateja wa Mange Kimambi wakilalamika kushindwa kuingia kwenye app. Wasi kwamba usafi wa Mwanza jamani, mnaweza jamani, umemweza huyu Haji Manara. Naona sasa hivi hana la kuongea, maana tumeshazoea kila saa yeye ni kukujibu tu na kukufokea. Sasa this time around naona kama vile akatulia, hana cha kuongea baada ya kuona umemchamba kweli kweli, alafu muongea ukweli, ameona atulie kabisa. Kwa hiyo anakwambia alikuwa ameingia cha kike, cha kike kweli kweli. Wasa kwamba jamani, Bugatti leo mbona hajibu? Yupo kimya, shida ni nini? Si ajilete aongee chochote kuhusiana na kitu ambacho amekisema ndugu yetu na Mange Kimambi, maana huwa anajikuta ni mwongeaji kweli, lakini nashangaa sasa leo amekaa kimya, shida ni nini? Njoo uongee, njoo uongee. Tunasema hivi, ongea chochote. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sio maoni gani? Weka comment hapo chini, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujesha kabisa unapenda zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo Mola akijalia. See you once usime kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Tukutane baadaye kwa taarifa Mungu akijalia tena. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi.